Ndugu na dada katika Kristo, na kualika kwa tafakari yetu ya siku hii ya leo, ikiwa ni Alhamisi ya tarehe 22 mwezi wa pili mwaka 2024. Kwa majina ni Steve Mbugua Thoithi toka Jimbo Kuu la Mombasa, Kenya. Somo letu la kwanza leo toka kwenye Petro wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 4. Zaburi ni 23, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Na Injili ni Mathayo 16 mstari wa 13 hadi 19. Leo pia ikiwa ni sikukuu kubwa, sherehe kubwa kusherekea kiti cha Mtakatifu Petro Mtume, kiti chake, kile cheo chake. Kwa Kiingereza nasema the chair of St. Peter Apostle. Ukisoma kwenye Mathayo 23 mstari wa pili utaona Yesu anaongea kuhusu kiti cha Musa kwa Agano la Kale, na anasema Mafarisayo na walimu wa sheria wamekikalia kiti cha Musa. Kwa hivyo kulikuwa na kiti cha Musa Agano la Kale, na Agano Jipya kuna kiti cha Mtakatifu Petro na kipo mpaka leo. Asa wale Mafarisayo na walimu wa sheria hawakuwa wamekalia kile kiti cha Musa vizuri, kwa maana hawakuwa wanafuata ambacho Mungu ameagiza. Walikuwa wanakifuata sheria lakini hawazitii. Asa lakini tutaona kuhusu kiti cha Petro ambacho kipo mpaka leo. Warumi 11 mstari wa 28 na 29, Mungu anatukumbusha kwamba, neno la Mungu linatukumbusha kwamba Mungu habadili nia yake au kuondoa baraka za aliyemchagua. Ya Kiingereza nasema for God does not change his mind about whom he chooses and blesses. Habadilishi mawazo yake kuhusu aliyemchagua na aliyembariki. Hizo baraka zinabaki pale pale. Warumi 8:30 anatukumbusha kwamba aliyowateua ndiyo aliyowaita, na hawa aliyowaita ndiyo aliyofanya kuwa waadilifu. Hawa aliyofanya kuwa waadilifu ndiyo aliyowashirikisha utukufu wake, aliyewateua kuwafanya waadilifu na akawabariki. So tukumbuke kabisa, anasema habadili nia yake. Ndio sababu utapata mhubiri mzuri au mwalimu mzuri wa neno la Mungu, hata akianza vituko bado atabaki na ile neema ya kuhubiri vizuri, kwa sababu Mungu alishambariki hata iondoa. Ndio maana mwanamasifu mzuri ataendelea kuwa mwanamasifu mzuri hata wakati ameanza kufanya vituko. Ile sauti amepewa, kipaji amepewa, Mungu hata kiondoa. Ndio maana hata shetani bado anabaki na zile nguvu alizokuwa nazo wakati alikuwa mkuu wa kwaya za mbinguni, kwa maana Mungu akishabariki amebariki. Ndio maana atuangamiza na hizi nguvu. Yeye si kwamba ana nguvu zake Ibilisi, mbali ni zile nguvu za Mungu ambazo alikuwa amepewa, alizoangushwa akiwa nazo. Unaweza ukabaki wewe ndio unafukuza mapepo nchi zote duniani, hiyo neema bado uko naye, hiyo baraka bado uko naye, na ukawa umekataliwa mbinguni kwa sababu hauitumii vizuri. Au ukasifu zaidi ukafika mbinguni ukaambiwa hujulikani, ukahubiri sana mataifa ukafika mbinguni ukaambiwa hujulikani, ukawa kiongozi mzuri na ukafika mbinguni hujulikani, ukawa intercessor unafanya kweli huduma lakini Mungu umeukataa, una intercede na mambo yanafanyika lakini haujulikani mbinguni. Saulo, ukisoma Samueli wa kwanza 15:22-23, alikataliwa na Mungu kama mfalme, akaendelea kuwa mfalme aliyekataliwa. Na hiyo ndio hatari ya kuto kuendelea kutii njia za Mungu na kubaki kwenye unyenyekevu. Lakini alipokataliwa, kile kiti kikataliwa kilibaki pale, na ndio Daudi akateuliwa kama mfalme mahali pake. Kiti kile bado kilikuwepo na kiti cha Petro bado kipo mpaka leo hii.
Hasa kwenye Injili ya leo Mathayo 16 mstari wa 13 hadi 19, tunaona Yesu anakuja kule Kaisari Filipi na anawauliza wafuasi wake, watu husema mimi ndiye nani? Mwana wa mtu ndiye nani? Wakamjibu akasema, wengine wanasema Yohana Mbatizaji, wengine wanasema Eliya, wengine wanasema Yeremia, wengine wanasema mmoja wa manabii. Yesu akauliza, na nyinyi mnasema mimi ni nani? Ndio Petro akamjibu akamwambia, wewe ndiye Mesia, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamjibu Simoni Petro akaambia kuwa sio nyama wala damu iliyokufunulia haya, bali ni Baba yangu wa mbinguni. Na akamwambia Peter, wewe ndiye mwamba, na juu yako nitalijenga kanisa langu, na hata nguvu za kuzimu halitaliporomosha. Mpaka leo linajaribiwa ndani na nje, kile kiti cha Petro bado kipo. Akamwambia, nakupa funguo za mbinguni, utakachofungia duniani kimefungiwa, utakachofungulia kimefunguliwa. Sasa swali langu mara nyingi, kwa maana wakati mwingine tunakaa ni kama tumechanganyikiwa. Swali langu mara nyingi nauliza, hizi funguo ni lini alinyang'anywa na alinyang'anywa na nani? Na alinyang'anywa zikaenda wapi? Ni wapi Mungu ametuambia alimnyang'anya? Ni lini Mungu alikataa kuhusu the papacy, the Pope? Kanisa ni lina umungu na ubinadamu. The church is both divine and human. Na ubinadamu, sehemu ya ubinadamu haikosi dosari, haikosi makosa, maana sisi ni wanadamu. Hata Musa ambaye kiti chake Yesu anakitangaza kwenye amefika, anasema kuhusu kiti cha Musa, alikuwa na dosari zake. Najua mara moja alikasirika akaonga mwamba mara mbili, hata hakuingia kuona nchi ya maziwa na asali. Hakuikanyaga, aliona tu kwa macho. Tunajua Musa alifungulia watu mlango wa kupeana talaka na kuoa wake wengi, ambaye haukuwa mpango wa Mungu. Lile kosa Mungu alilikubali. Anayemchagua Mungu anakubali lile kosa kama lake, kwa maana yeye ndiye amemweka pale, na Mungu mwenyewe anajua njia ya kurekebisha kama kuna kosa. Petro alikubalia, na kesho Yesu mwenyewe anakuja kuweka sawa kwa wakati ufaao kwenye Mathayo 19 mstari wa 3 na kuendelea. Mafarisayo wanamuuliza Yesu wakijaribu kumtegeshea, wanamwambia, je, ni sawa mtu kumpa mke wake talaka kwa sababu yoyote ile? Yesu anawaambia, hamjasoma maandiko? Mliagiziwa nini na Musa? Ama Mungu alisema nini? Tangia mwanzo alisema mume mmoja na mke mmoja, na hakuna chochote kitakachowatenganisha. Ndio maana mume anamwacha baba na mama, anakuja anaungana na mke wake, wawili wanakuwa mwili mmoja. Hakusema 10, mume mmoja na wake 10. Mume mmoja mke mmoja anakuwa wawili wanakuwa kitu kimoja, sio watano wanakuwa kitu kimoja. Mungu hajaitamka hilo. Wanamuuliza, lakini kwa nini Musa basi alikubali tupatie wake zetu talaka? Yesu anawaambia ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu. Haukuwa mpango wa Mungu tangia mwanzo, lakini kwa ajili ya ugumu wenu Musa akawakubalia mnaweza kupeana talaka. Lakini Yesu anawaambia kuanzia sasa, yeyote atakayempa mke wake talaka achukue mtu mwingine, amezini. Yesu mwenyewe anakuja kurekebisha lile kosa. Sasa ndio vile vile katika kiti cha Petro hiki ambacho tunasherehekea leo kama sikukuu kubwa, bado kile kiti kipo mpaka leo. Kumbuka hata Petro pia alimkana Yesu mara tatu. Huyu ambaye ndiye mwamba, ndiye anaye funguo, alimkana. Mahali wanadamu wako hapata kosekana makosa, lakini najua Yesu alikuja kujaribu kumponya na kumregeshea ile confidence, ile amini yuko pamoja naye. Wakati alimuuliza Petro, je, unanipenda? Mara tatu akasema nakupenda, akaambia chunga kondoo wangu. Kile kiti alichoachiwa kumwonyesha bado yeye ndio yuko usukani, pamoja na kumkana. Mahali wanadamu wako madhaifu yatakosa, lakini Mungu ni wa huruma na rehema nyingi. Ule uwezo na mamlaka na funguo zile bado zipo, hazijaiondolewa. Pope Francis yuko kwenye kile kiti leo, amekalia vizuri, na Mungu kama ana shida atarekebisha mwenyewe, kwa maana ni Mungu. Zile funguo bado yuko nazo, na wanachopitisha kama ofisi ile kinapitishwa hata mbinguni, anachofungia kinafungiwa hata mbinguni. Kumbuka kanisa Katoliki inaongozwa na misingi mitatu, misingi mitatu mikuu. Msingi wa kwanza au nguzo ya kwanza kuu ni Biblia.
Biblia ni maandiko matakatifu, ni neno la Mungu, lakini napenda kusema tena tena ni neno la Mungu, lakini sio neno pekee la Mungu. Hauwezi sema Mungu anaanza hapo kwenye cover ya mwanzo na anaishia mwisho. Mungu ni mkuu zaidi kuliko Biblia, ni neno lake, lakini hajaanzia hapo akaishia hapo. Mungu ni mkubwa zaidi. Na hata ukisoma Injili ya Yohana 21:25 inasema wazi ya kwamba kuna mambo mengine mengi ambayo Yesu alifanya na akasema yangeandikwa yote, zile Biblia zingetolewa, zingetoshea dunia nzima. Tungekuwa tunatembelea juu ya Biblia, juu ya neno la Mungu. Mungu ni mkuu zaidi. Ndio maana tuna nguzo zingine mbili. Nguzo ya pili ni mapokeo matakatifu. Sio mapokeo yote, sio any tradition, lakini sacred, mapokeo matakatifu ambaye msingi wake kwenye Biblia. Na nguzo ya tatu ni magisteria, mamlaka ya kanisa, the authority of the church, yale mamlaka ambayo Yesu mwenyewe alitoa kwa Injili ambayo tunasoma ya kwamba mwapa mamlaka yapatiana funguo lote analopitisha. Na ndio naona mamlaka yanafanya kazi kwa njia tofauti. Mungu ana njia zake za kufanya kazi yake. Ndio maana juzi juzi wakati kulitokea hii hali ya wale waume kwa waume wanaotaka kuona na wake kwa wake wakija kwa baraka, katokea kelele nyingi, na hiyo ni njia moja Mungu kufanya kazi yake. Mungu ana njia nyingi tu, anaweza akatumia nzige, anaweza akatumia mvua, anaweza akatumia jua, lolote lile. Asa wakati watu walipiga kelele, kaa kweli kuna kelele na mahali hapa kueleweka, pakajaribu kuwekwa sawa, na ile jambo haliwezi likaendelea. Mungu anazuia kwa njia lake, kwa njia yake. Lakini ukweli ni kwamba kitu kimoja ambacho nakubaliana na kilichokuwa kinasemwa ni kwamba baraka ni ya kila mtu. Hakuna mtu ambaye Mungu amesema tumzuie baraka. Hauwezi ukabariki tendo cha mume na mume, mwanaume na mwanaume kufanya kuwa kwenye tendo lile. Huwezi kubariki mwanamke na mwanamke kwa kile kitendo, lakini kama binadamu hawezi kanyimwa baraka. Yesu mwenyewe ambaye alichinjwa akateseka kwa ajili yetu, tunaulizwa kwenye Warumi 8:34 inauliza, ni nani atakaye hukumu? Asema sio Kristo Yesu ambaye alikufa na kafuka na amekaa kuume kwa Baba daima kutuombea. Yuko pale ana intercede hata saizi Yesu. Kwa nini yuko kwenye kuume kwa Baba anatuombea? Kwa nini bado hata baada ya kufa na kufufuka, kwa nini bado anatuombea? Ili watu waokoke, ili wadhambi wabadilike, pamoja na wao ambao wanatembea mume kwa mume na mke kwa mke. Mungu anataka wabadilike, anawaombea. Ukisoma Timotheo wa kwanza 2:4 tunaambiwa Kristo anatamani watu wote wote waokoke, wote, hajabagua hata mmoja, akasema huyu hawezi kuokoka. Mimi na yeye ndo tunabagua mara nyingi. Kwa hivyo hata hawa ambao wanafanya kitendo mambo ya LGBTQ, wanafanya kitendo cha mwanaume kwa mwanaume, mambo ya ngono, mwanaume kwa mwanamke, kitendo ni kibaya kile takashifu, lakini baraka za Mungu kama mtu hawezi akanyimwa. Kwa maana Yesu mwenyewe anamuombea mtu abadilike. Akija kuombewa anapata neema ya kubadilika, lakini hawatakuja kama wanandoa wabarikiwa, hiyo tofauti. Lakini mtu mwenyewe kubarikiwa lazima, kwa sababu najua tunaangalia waume kwa waume, wake kwa wake, naona kile kitendo ni kiovu sana, ni dhambi kubwa mno. Inafanya kana kwamba mambo ya uasherati, uzinifu yaonekana kama si dhambi, na ilhali bado ni dhambi. Wale wanaoishi pamoja kwenye ndoa ambazo hazijabarikiwa na kaa kama si dhambi, na bado ni vile vile ni dhambi. Na wale ambao wanakaa kwenye ndoa ambazo hazijabarikiwa huwa wanaenda pamoja na wanabarikiwa. Hawabarikiwi kwa ajili ya kile kitendo kiovu, bali wanabarikiwa pate neema ya kuleta ndoa yao ibarikiwe kikamilifu inavyofaa. So tuombe Mungu sana asaidie na sisi kwa maisha yetu kama Wakristo tukalie kiti chetu ambacho tumepewa cha ubatizo wetu, tukalie vizuri. Tuishi maisha mema na adilifu, tuachane na dhambi, tumfuate Yesu ili tukifika kule tusiwe tumekataliwa. Vipaji ambavyo Mungu ametupa visituleweshe, tukahubiri sana, tukasifu sana, tukajisahau ya kwamba bila matunda ya Roho Mtakatifu huo mti si wa mbinguni. Mti unajulikana kwa matunda yake. Kama hatuna matunda ya Roho Mtakatifu, mbinguni hajulikani. Kile kipaji kipo, Mungu hata kiondoa, alichobariki aondoe, kila baki. Utafanya huduma bado, lakini je, jina lako bado liko kule? Mungu alisaidia, akusaidie. Tusije tukawa tu kama signage ile ile inaonyesha mtu unaelekea Nairobi, signage ya kuelekeza watu mbinguni, lakini hatuendi mbali, tuelekeze watu na tuwe kule milele yote. Roho Mtakatifu njoo tusaidie. Kwa njia ya Kristo tunaomba na kuamini, amina. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, amina. Napenda kushukuru sana kwa ajili ya kusikiliza channel hii ya YouTube ya Steve wa Yesu, na kama umependa mafundisho haya unaweza bonyeza kile kidude cha like, na pia bonyeza kile kidude cha subscription na ile kengele ya notification, ili kila wakati fundisho mpya linarushwa kwenye mtandao huu Unapata ujumbe mdogo kwenye simu yako. Asante sana na Mungu akubariki. Bye bye.